Halisi wa Mungu. Wokovu ni maisha halisi. Lakini tukija tukazungumza kitu kingine cha msingi sana, tukaeleza tunapozungumza nimeokoka maana yake nini, wokovu maana yake nini. Tukaeleza wokovu na maana nyingi sana. Wa Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 13, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kumbe wokovu ni maisha halisi ambayo mtu anayaishi tokea pale alipomkiri Yesu Kristo katika hali ya uvumilivu mpaka pale anapokufa na pale ambapo mpaka pale anapokufa, na akishaishi kama aliishi maisha matakatifu akafa katika utakatifu huo huo, maanake huyu mtu ameokoka. Lakini tukasema hivi, wokovu kwa maana ya pili, wokovu ni kitendo cha kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, lakini pia ni kuamini moyoni mwako ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka siku ya tatu. Anasema hivi Paulo katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 13 tulisoma ya kwamba Biblia inasema, naomba nisome kwa haraka nikukumbushe hapo. Biblia inasema nini kwa habari ya wokovu? Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayalika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Whoever call upon the name of Jesus will be saved. Hallelujah. Kwa maana kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Ukiamini moyoni utapata haki. God will make you a righteousness person. Mungu atakufanya kuwa mtu mwenye haki. Lakini wokovu hauishii hapo tu. Wokovu ni kuacha njia za kale na kuanza kuziishi njia za Mungu, kuacha mambo mabaya, maovu ya dhamani na kuanza kuishi maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Yanenaje maandiko? Yanena hivi maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, Biblia takatifu inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hallelujah. So all the past have gone, ya kale yote yamepita na tazama sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya tatu ya wokovu. Maana ya nne ya wokovu tukasema wokovu ni kutubu. Kutubu. Na Biblia inasema hivi, maana toba ya ulimwengu huu, wakati mwingine mtu hutubu na kuendelea na yale anayoyafanya, lakini toba ya kweli inayotoka ndani ni ile ambayo inadhamiria kumbadilisha mtu, ya kwamba ninatubu Bwana Yesu, kwamba niliua, kwamba nilipiga mtu, kwamba niliiba, kwamba nilisengenya, kwamba nilitukana, kwamba nilikuwa mlevi, na ninaacha ya kwamba haya yote niliyoyafanya sitorudia kuyafanya tena. Ninakujia wewe Yesu Kristo, yabadilishe maisha yangu, nipe njia zako, nitakutii na kukutumikia wewe. Na kwa kufanya hivyo unakuwa umeokoka. Kwa hiyo hawa wanaojiita nimeokoka, wanaimba na kawimbo nimeokoka, nimeokoka, alafu bado wanaenda wanalewa, nimeokoka, nimeokoka, wanapiga watu wengine, nimeokoka, nimeokoka, wanatukana, nimeokoka, nimeokoka, wazinzi, kijana mdogo na wanawake 10. How comes? Inakuwaje? Alafu nimeokoka unapiga na kapambio. Hapana, huo sio wokovu. Nasikitika kukuambia ya kwamba rafiki yangu, kwa kutaja tu umeokoka na kufanya na kuendelea kuyaishi maisha hayo, Hayo hayo ya zamani ya ulevi, ya usengenyaji, ya wizi, utukanaji na vitu vingine. Ninasikitika ya kwamba utakapoishi maisha hayo mpaka mwisho, ukafa katika hali hiyo hiyo, hautoingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ni maombi yangu jioni hii ya leo, Mungu wa mbinguni akusaidie sana sana sana. Mwamini Yesu Kristo leo kwa moyo wako upate haki. Mkiri Yesu Kristo leo upate ondoleo la dhambi. Utubu mbele za Bwana, utakuwa umeokoka. Failure to do that, kushindwa kufanya hivyo, wewe si sehemu ya familia ya Mungu. Mungu anatamani kuweza kukuunganisha na familia yake na kukufanya uwe mtu mwema na uende mbinguni. Na naomba nikuweke wazi, wengine wanatuficha, na ndio maana ninapenda kukwambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu na baba yangu, bibi yangu na baba yangu na babu yangu, mdogo wangu, ninaomba nikukumbushe kwamba kitu chochote kile hakipo ndani ya Biblia, tafadhali usikifanye. Kwa nini ufanye? Wewe unafanya hiki, kwa nini unafanya? Kuna watu wanafanya hawaelewi hata kwa nini wanafanya. Naomba nikwambie, Mungu alinisaidia kufanya kitu kimoja. Kile ambacho nilikuwa nikikifanya katika maisha yangu kilikuwa kimeandikwa katika Biblia. Nimechunguza sana, nimesoma sana katika Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna vingine nikaona watu wanafanya, nikarudi kwenye maandiko matakatifu nikachunguza, kiko wapi, kiko wapi? Hao kwa nini wanafanya hivi? Hao kwa nini wanafanya hivi na wanajiita wameokoka? Sikuona popote pale, nikagundua aha, kumbe vitu vingine ni udanganyifu wa shetani, na shetani amezamilia. Shetani ni muongo, ni muongo, anakudanganya, anakudanganya rafiki yangu, anakudanganya kabisa. Nina uhakika na hili. Na shetani, if kama Biblia inasema hivi, maana shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo shetani kama ni baba ya uongo, maanake waongo wote, huyu shetani ndo baba rao, huyu ndo chief mwenyewe, mkuu, kiongozi wao. Kwa hiyo kama uongo wako, kuna watu wanaweza kudanganya, unaamini kabisa ulikuwa unaenda huko, akakudanganya akakwambia twende huku, ukakubali na ukaenda. Sasa maprofesa wanadanganya na udanganyifu wao unanyoka, anadanganya kabisa, unaona hii kitu mara ni kweli kabisa. Unajua ukweli na uongo ni vitu viwili ambavyo vinafanana. Yaani kujua ukweli na uongo ni kama kuna ka ukuta kadogo, katabaka kadogo sana, ambako wakati mwingine huwa kanautofautisha uongo na ukweli. Hapa nikwambie kitu kimoja. Shetani anaweza kukwambia wewe ni mgonjwa na ukajiona kabisa unaumwa kweli kabisa, umelegea, wewe unakufa, na ukaona kabisa wewe ndo ninakufa, wewe ni masikini. Rafiki yangu na testi mitambo, michongo haiendi mtaani, amekwambia wewe ni masikini. Kwa uongo wa shetani ni uhalisia katika maisha ya kila siku. Wewe huwezi kutoboa, na kweli unaona mambo hayaendi, wewe huwezi kufanya chochote. Huyu ni baba wa uongo, eti waongo wote wako chini yake. Kwa hiyo ni mdanganyifu mwenye madigri ya udanganyifu. Tusimsifu sana. Naomba nikwambie, Biblia takatifu inasema nini? Nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itakuweka huru. Naomba nikutangazie na nikutamkie uhuru jioni ya leo, kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu uliofungwa kwa habari ya huyu Mungu mkuu na mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka, mwenye uwezo wa kuyabadilisha maisha yake, ya maisha yako, ambaye anasema ya kale yote yamepita, tazama yanakuwa mapya, akakubadilishe, akaifungue kweli ndani yako, ukaanze kuona upendo wa Mungu Baba, ukaanze kuona neema ya wokovu ilivyokuu, ukaanze kuona thamani ya wokovu, ukaanze kuona ukubwa wa hichi kitu ambacho tunakihubiri kinachoitwa wokovu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, watu wa Mbeya na kokote mnakosikia redio hii, mwamini Yesu Kristo. Huo ndio wokovu. So tukaja tukazungumza kitu kingine cha msingi sana, nikakwambia wokovu unaambatana na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kumkiri Yesu, kutubu na kuyaacha maisha ya zamani yote. Ndivyo ambavyo pia kanisa la kwanza ambalo Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wake wa kanisa hili, likiwa chini ya maongozi makubwa sana ya Roho Mtakatifu, aliwaelekeza kufanya hivi. Lazima mtu atubu, akiri. Na wale watu, naomba nikwambie kitu kimoja, kama umeamua kuokoka, wanakuleta hadharani, sokoni, popote pale, unasema ninakiri leo ya kwamba ninaokoka, nilikuwa mwizi, ninaacha wizi, nilikuwa jambazi na muuaji, ninaacha ujambazi, nilikuwa tapeli, ninaacha utapeli, nilikuwa muhuni, malaya, kahaba, ninaacha umalaya na ukahaba na uhuni, ninamkiri Yesu leo. Walikuwa wakifanya hivyo. Sasa wewe tu umekuja kanisani na wachungaji wetu siku hizi wanapiga makofi sana, wakiona Bwana Yesu asifiwe, haleluya, mimi hapa nilikuwa siendi kanisani, nimetokea mtaa fulani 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 na familia yangu, ninafanya kazi bank, mimi ninafanya kazi ofisi ya waziri mkuu, ninafanya kazi TRA, mimi ni daktari wa hospitali, mimi sijui ni nani, nimekuja leo kujiunga na kanisa hili lenu zuri. Wow, haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini that is not a correct meaning of salvation. Hiyo sio maana halisi ya wokovu. Wokovu si kujiunga. Haleluya. Umekuja umejiunga, na kwa sababu ati, na ndipo ambapo wokovu huu halisi ulianza kuharibiwa miaka ya 100 kuendelea baada ya Kristo, baada ya Kristo ikatokea hiyo, ikatokea hiyo, ikatokea hiyo. Watu wenye vyeo walipokuja kanisani kujiunga, kanisa likasherehekea tu, wow, waziri mkuu tunasali naye, oh wow, mfalme wa nchi hii tunasali naye, rais amekuja leo kanisani kwetu. No, hakuna kumkiri Yesu Kristo. Wakaona basi mwisho wa siku wokovu ukaingia matatani, na ndio maana sasa hivi lile nalo linasema limeokoka. Huu uharibifu haujaanza Mbeya, haujaanza Ruvuma, haujaanza huko Sumbawanga, haujaanza Songwe rafiki yangu, haujaanzia huko Chunya, haujaanzia huko, ulianza zamani huu udanganyifu. Ninaomba nikwambie, kama hujamkiri Yesu, na yamkini umekaa hapo kwa hiyo kanisa kwa miaka hata 15, lakini hujawahi kusema Bwana Yesu, niko mbele zako leo, mimi ni mwenye dhambi. Hujamkiri Yesu kwa kinywa chako. Ninasikitika kukuambia jioni hii ya leo, rafiki yangu, hujaokoka. Haleluya. Kitu cha pili, wokovu, ili mtu okoke ilihitaji ubatizwe. Na naomba nikwambie kuna aina kuu mbili za ubatizo. The first ni ubatizo wa maji, na ubatizo huu wa maji mengi, na ubatizo huu ni ubatizo wa maji mengi. Naomba nikwambie tu na nikuweke wazi ya kwamba kuna wengine ukija huku mtaani sasa, vya mtaani mtaani, huu tunaita udaku, umbea. Anakuambia kuna aina kuu za ubatizo, kuna aina kuu mbili za ubatizo. Ubatizo wa kunawa mikono, ubatizo wa kunyunyiziwa, ubatizo wa kutumbukizwa, kuzamishwa kwenye maji. No, what the correct meaning of baptism? Ni nini maana halisi ya ubatizo? Maana halisi ya ubatizo, ubatizo wa kibiblia ni ubatizo ambao tunamzamisha mtu ndani ya maji na kumtoa. Ikiwa ina maana hiyo, anasema hivi Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na kuanzia mstari ule wa kuanzia ule mstari wa kwanza. Siku ile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Yahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote na kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Jordan, in the river, yamkini uelewe Kiswahili, in the river of Jordan, akawabatiza huku wakiziungama dhambi zao. They confessed their sin, wakatubu wakaungama dhambi zao. Lakini hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo wanamsujudia. Kwa hiyo kutubu dhambi ni kitu cha kwanza, kubatizwa kinafuatia. Na kubatizwa ya hapa anasema hivi, wakibatizwa mto Jordan, even Jesus himself, hata hivyo hata Yesu mwenyewe alienda kubatizwa kwa Yohana, na anasema hivi, mkibatizwa ni ishara ya kuitimiza haki yote. Rafiki yangu, yamkini usilifurahie sana hili ninalolisema. Hatuna namna ya kukupaka mafuta katika hili. Tunataka tukwambie hiki ndicho ambacho Biblia takatifu inakisema. Kama unabisha, basi tuambie hicho unachokifanya kimetoka wapi katika Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kutubu ni ishara ya kuzaliwa mara ya pili. Kubatizwa ni ishara ya kuuzika mtu wa kale. Mtumishi wa Mungu, labda tunaweza tukasema umebatizwa kwa kunawa mikono. Je, mtu anayezikwa anazikwa mikono mitupu? Naomba nikwambie mfano huu. Tukimzika mtu mikono peke yake na huku amekufa, maana kubatizwa ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo tukimbatiza manake mikono mitupu, amezikwa mikono. The last of the body, mwili unaobakia utaanza kunuka. Na ndio maana tunaenda kanisani bado walevi, tunaenda kanisani bado wahuni, tunaenda kanisani bado wadanganyifu, tunaenda kanisani bado ni matapeli, tunaenda kanisani bado tunachepuka. Mungu akusaidie. Maombi yangu jioni ya leo, Mungu akufundishe, Mungu akusaidie. Usikae tu eti baba alifanya hivyo, babu alifanya hivyo, shangazi alifanya hivyo, na mimi nafanya hivyo. Nini maana yake? Sijui. Babu na bibi walifanya hivyo, nini maana yake? Sijui, ila tu niliona babu na... No, hatuendi kwa sababu babu na bibi walifanya hivyo, bibi na babu sijui na shangazi na nani walifanya. No, what the Bible inatuambia nini? Nini ambacho Biblia takatifu inatuambia kwa habari ya wokovu, rafiki yangu? Jambo la pili, ubatizo. Ubatizo wa maji mengi. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 5. Haijaishia hapo. Nikodemu mwanafunzi wa siri wa Yesu akamwendea Yesu Kristo usiku, akamwambia, nifanyeje Yesu ili nipate kuokoka? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi uzima wa milele. Babu Nikodemu akashtuka, akasema, awezaje mtu kurudi tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena huku akiwa mzee? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni, hawezi kuokoka. Rafiki yangu, huyu rafiki yetu Nikodemu akachunguza chunguza ili apate kujua. Na wewe naomba nikwambie, hebu chunguza chunguza ili upate kuweza kujua. Usikae hivyo ulivyo, usiseme kwa sababu babu na bibi walifanya, usiseme kwa sababu baba na bibi na mama walifanya, dada na kaka wanafanyaga fanyaga tu na mimi ninatakiwa kufanya. No, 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 no. Hapana. Ubatizo. Kitu cha pili katika huu ubatizo, ubatizo wa maji ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Baada ya kubatizwa kwa maji akashukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, atazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Atazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Rafiki yangu, ubatizo aina ya pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Upo kanisani, ni kweli umeongozwa sala ya toba, umemkiri Yesu Kristo, umebatizwa, umezamishwa kwenye maji na unajiona wewe sasa umeokoka kisawa sawa. Lakini ninasikitika tena kukwambia, kama hujajazwa Roho Mtakatifu bado unayo kazi kubwa ya kufanya. Kwa sababu Warumi sura ya 8 mstari wa 9 anasema, mtu yoyote yule asipokuwa na Roho wa Mungu huyo si wake. Yamkini unaweza kusema huyu kijana bwana haya ameyatoa kutoka kichwani kwake. Naomba nikufungulie 8:9. Biblia Takatifu inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini kipengele B, lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Toba, raha ula. Mambo ya ajabu sana. So unachotakiwa kukifanya, tafuta sana kujazwa Roho Mtakatifu. Andiko hili lilinivuta mwenyewe. Nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Nikasema, kumbe naweza nikatoa sadaka, naweza nikaenda kanisani, naweza nikafanya kila kitu, lakini kama sina Roho Mtakatifu maana yake mimi si wa Mungu. Nikaanza kumsumbua mchungaji wangu. Nikamwambia, baba mchungaji, pastor, ninahitaji kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Jumatatu ninahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Jumanne ninahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Jumatano ninahitaji. Nikasema sitotoka hapa mpaka nihakikishe nimepokea na kujaa Roho Mtakatifu. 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 Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nikasema hata kama ninamchosha huyu mchungaji wangu, hata kama ninafanyaje, lazima nijae Roho Mtakatifu. Nami ninaenda nyumbani ninaomba sana sana sana. Bwana Yesu, ninatamani unijaze Roho Mtakatifu. Simba wa kabila la Yuda, ninatamani unijaze Roho Mtakatifu. Yesu mwenye kujaza, ninatamani unijaze Roho Mtakatifu. Kila siku ninaombewa na nikirudi nyumbani ninaomba. Siku ya Ijumaa usiku muda wa saa 2 Roho Mtakatifu akajaa ndani yangu, nikanena kwa lugha mpya the whole night, usiku mzima namwambia Mungu, ninazunguka, ninaomba, ninanena kwa lugha. Nikasema wow, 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 huyu ndiye Roho Mtakatifu. Nikafurahi. Hata sasa bado yuko pamoja na mimi. Unapokwenda utakwenda na Roho Mtakatifu. Unapokaa utakaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayeishi ndani ya mtu. Na mimi ninakuombea jioni hii ya leo, Bwana Yesu akatengeneze shauku ya wewe kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na wewe usiache, katika jina la Yesu. Pale unaponisikiliza, ninakuombea ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema na Yohana anasema yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Huu ni ubatizo wa moto. Haleluya. Very, very impressive. Jambo la kushangaza zuri sana, kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitu cha pili ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa maji. Na kitu cha tatu, nini kinachofanyika katika swala zima la kuokoka? Wokovu ni kuanza kuishi maisha matakatifu na ya uvumilivu wakati tunamsubiri Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Naomba nikukumbushe jamani, Yesu alienda akapaa kwenda mbinguni, lakini atarudi.
Atarudi, atarudi. Kwa wokovu unaambatana na kuishi maisha matakatifu. Sasa naomba niendelee mbele kidogo. Wokovu umepita katika hatua kubwa tatu. Hatua ya kwanza ulikuwa ni ule mpango mkakati wa wokovu, ambao huu mpango umekaa zaidi ya miaka 4000. Bwana Yesu 6000. Bwana Yesu asifiwe. Huu mpango baada ya anguko la mwanadamu kuweza kuanguka katika bustani ya Eden, Mungu akasema nitaandaa mpango mkakati wa kumuokoa mwanadamu. Ameenda, wamechinja, wametoa sadaka, wamefanyeje, lakini sadaka zote zile hazikutosha kuweza kumsafisha mwanadamu na dhambi. Nikakwambia kwamba Biblia inasema katika Warumi, sisi sote wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli, wote tulitenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa, baada ya shetani kuweza kumsababishia mwanadamu matatizo, ikapelekea kila kinachozaliwa kinakuwa ni kichafu. Nikakupa mfano, ni kama chemichemi ya maji inayochafuliwa. Maji kule ndani yanaweza kawa yanatoka masafi, na huko yanakoendelea yanaweza kawa hayana shida yoyote, lakini pale yanapotoka pana shida. Kwa hiyo wewe haijalishi, labda uwe na wewe ulishuka kutoka mbinguni. Kama ulishushwa kutoka mbinguni, habari hizi hazikufai tena, kwa sababu wewe si umedondoshwa tu, umejikuta huko duniani maisha yanaendelea, unamiliki duka mjini, maisha safi vizuri kabisa, kila kitu kiko poa. Lakini kama ulizaliwa na mwanamke, ukazaliwa, una baba, una mama, unaendelea kuishi maisha hapa duniani, oh, I say, wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahitaji neema inayoitwa wokovu. Mungu akaandaa huo mpango mkakati, akaanza na mpango, akaendelea, akaendelea, akamtuma, akaamua kuchagua pale, akajisazia watu wachache, kina Nuhu. Baada ya Nuhu akaenda na kina Musa, akasema basi hawa basi, wakachinja Pasaka, wakafanya kila kitu, lakini bado haikutosheleza. Biblia inasema katika Waebrania, maana damu ya mafahali, mbuzi na kondoo haikutosha kuweza kuiondoa dhambi, bali ilihitajika damu isiyokuwa na hatia ya mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye sasa ilitosheleza kuweza kuziondoa dhambi zote, na si za wakati ule tu, hata wakati wa sasa na ule ujao. Haleluya! Jambo la ajabu sana, wakati uliopita na wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukaenda mchakato. Hatua inayofuata ni hatua ambayo Yesu Kristo akafa msalabani na kumwaga damu yake, ambayo hii damu ikaleta kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi. Na hii ondoleo la dhambi tukaunganisha hivyo vitu vitatu ambavyo tumekwisha kuvisema, ya kwamba ukaitwa wokovu. Haleluya, wokovu. Kuna watu wanasema, oh, hakuna kuokoka duniani, lakini umemkiri Yesu Kristo, na hii ni kimaandiko. Naomba nikuulize swali. Je, ingekuwa ni kwa matakwa yangu binafsi, haya yote ningeyatoa wapi? Hakuna kwa kuyatoa, ila the only essence ya stori hii na haya mambo tunayozungumza ni hii Biblia takatifu. Inatueleza wazi wazi ya kwamba damu ya Yesu Kristo imeleta wokovu. Ukishakiri tu, hahitaji ulipe pesa, hahitaji utoe sijui nini, hahitaji utoe tena mwanakondoo, hahitaji uchinje mtu, hahitaji utoe hela ya usajili ya kujiunga. Ukikuta sehemu wamekwambia, oh, kanisa hili lina kiingilio rafiki yangu, kiingilio ni shilingi 300,000, utajaza fomu, utakuwa umesajiliwa na utakuwa umeokoka. Kimbia ujue taa nyekundu imewaka, huo sio wokovu tena. Kimbia mpaka miguu iguse kisogoni, unakimbia, maana hiyo ni hatari, hiyo ni alama ya fuvu, danger. Ogopa, utakufa, utakufa vibaya. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, ni bure kabisa wokovu. Hatua ya pili ndio hiyo. Hatua ya tatu na ya mwisho itakuwa siku ile Parapanda itakapolia, ikishalia, rafiki yangu, huna alama ya damu ya mwana kondoo, you are finished, umekwisha. Wewe eneo lako ni katika ziwa liwakalo moto. Na hiki kipindi tunachoishi ambacho ni kipindi ambacho damu ya Yesu imemwagika pale msalabani, tunakiita kipindi cha neema. Kwa hiyo Yesu utaona anakubembeleza, na sasa hivi Yesu ni kama Yesu amevaa vizuri suti safi na tai, anakuja kwako kistaarabu, anakubembeleza, anakubembeleza. Oh, rafiki yangu, na kuomba uokoke, tafadhali nirudie mimi nami nitakurudia. Tafadhali rafiki yangu, kaka uliyepo hapo, tafadhali naomba nikutajie na majina ya Kinyakyusa. Tafadhali rafiki yangu Mwakioma, acha njia zako mbaya, geuka, mgeukie Yesu Kristo. Tafadhali ndugu yangu Mwahayola, ninakupenda ndugu yangu, mgeukie Yesu Kristo. Nataka uishi maisha yangu, maisha ambayo mimi ninakuongoza uishi. Usifanye hivyo. Na wakati mwingine unaenda unachepuka kabisa, unasikia karoho ndani yako, rafiki yangu, mbona unatenda hivi? Hii ni dhambi. Unakaba mtu kwenye kona, unampiga ile roba ya mbao, umeminyilia hivi, lakini ndani unasikia kasauti kadogo ka upole, ndugu yangu, hicho unachofanya unakosea. Umemkaba hivi mtu, sawa, anaumia, lakini pia unanikosea na mimi. Ninatamani uishi vizuri, nigeukie mimi. Huko unalewa, unaongeza tu lete kama tulivyo. Karoho ndani kakwambia, lakini hapana, sio hivyo. Wanakuja watumishi wanakuhubiria, sometimes unawatukana, nyie hamna hela, mmepungukiwa, wajinga, hamna cha kufanya. Rafiki zangu wana cha kufanya. Tulikuwa na mkutano hapo Rwanda Nzovwe. Nafikiri watu wengi wa mji wa Mbeya wameona kilichotokea. Sio kwamba hakuna hela, watu wana hela na wanamhubiri Yesu Kristo. Tuna hela na tunamhubiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukiwa hatuna pesa bado tunamhubiri Yesu Kristo. Tukiwa na pesa nyingi bado tunamhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba nikukumbushe, we are very busy in town. Tuko busy sana mjini hapa, lakini hatusahau kufanya kile ambacho Mungu ametuagiza kufanya. Haleluya. Kwa useme wamekosa cha kufanya, hawana cha kufanya, hawana, tunacho cha kufanya, vingi tu vya kufanya, lakini ni sauti ya Mungu inakukumbusha rafiki yangu. Sasa wewe mtumishi, hauna hela, hauna chochote, hauna Yesu, yani hauna vyote. Hauna Yesu, hauna hela, hauna kazi, hauna maisha, hauna mume, hauna mke, hauna watoto, hauna maisha, hauna chakula, hauna nyumba, hauna gari, hauna, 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 na Yesu hauna. Hapa kazi. Mungu anasema huko mbinguni, da kumundu huyu poi mbombo jilipo. Kwa mtu huyu kazi bado ipo. Yesu alikufa na haikuhitaji, huna pesa, haikuhitaji utoe pesa kwa ajili ya kusajiliwa ili uokoke. Ukikuta hivyo nimekuambia ufanyaje? Unakimbia. Mimi pia ni mwalimu, nafundisha neno la Mungu na vingine. Nimekwambia ufanyeje? Ukimbie, ni hatari. Taa nyekundu na king'ola vinawaka, sema tu huoni, kimbia. Rafiki yangu, ndugu yangu, hebu mrudie Yesu Kristo. Nimekwambia hiki ni kipindi cha neema. Milango imefunuliwa. Biblia inasemaje? Maana neema imefunuliwa kwa watu wote, naye yatufundisha kuukataa ubaya. Haleluya. Neema ya Mungu imefunguliwa. Natamani kuendelea kurudia kukuambia neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya wokovu imefunuliwa. Neema ya Kristo imefunuliwa. Mpokee Yesu Kristo leo na upate wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una pesa, haijalishi huna, haijalishi wewe unamiliki mali mingi, haijalishi hauna mali. Mpokee Yesu Kristo leo, maana neema ipo. Kipindi kitakachofuata, nimekwambia kuna vipindi sasa viwili. Kipindi cha neema kitafuata kipindi kinachoitwa kipindi cha hukumu. Kipindi hiki Biblia Takatifu inasema, si maneno yangu, katika Ufunuo wa Yesu Kristo, Ufunuo wa Yohana. Biblia Takatifu inasema Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, atakuja hapa duniani. Hii dunia yote itateketezwa Lakini pia kutakuwepo na mauti. Anasema hivi, kila ambaye hakuonekana jina lake limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, sehemu yake ni katika lile ziwa liwakalo moto, na huko kutakuwa kilio na kusaga meno. Wale walioishi maisha matakatifu watatawala pamoja na Yesu Kristo kwa miaka 1000, na baadaye shetani atafungwa na atatupwa huko jehanamu pamoja na vibaraka vyake. Na wewe Mungu akusaidie usiwe kibaraka wa shetani. Leo shetani kuna mtu akazungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Akasema yamkini wewe sasa hivi unazini, ukikamatwa unaambiwa shetani alinidanganya, alinipitia. Alafu unaiba, ukikaa chini wakina nini wanakwambia oh, shetani alinipitia. Siku hiyo unakuta shetani ni handsome boy mmoja hivi smart sana, amepiga suti na tai, alafu wako kama mashetani 10 wanakuuliza, hey, rafiki yangu fulani, shetani yupi kati ya hawa walikudanganya? Shetani mwenyewe humjui. Bwana Yesu asifiwe. Hata humjui. So mwisho wa siku kesi inakushinda. At least una idea ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mpokee Yesu Kristo leo. Saa ya hukumu ikija, Yesu anakuja, haji tena kama advisor and counselor, haji tena kama mshauri hivyo, haji tena kama mwokozi wa ulimwengu, anakuja kama mhukumu wa ulimwengu na upanga mkali. Anakuja tena na jeshi, anakuja tena hivyo, atachukua wale wote ambao hawakufanya mema. Mimi natoaga mfano rahisi, kipindi sijaoa. Ukiungua wakati unapika pap mafuta ya moto hivyo, kasema okay, nishike kasufuria kanirushie tu hata pembeni, kwa sababu hujaona kibanio, unabeba unakabeba pembeni, unaungua. Hey, ukiungua tu kakidole unazunguka nyumba nzima, unaweka mkono kwenye maji ya baridi, bado unasikia kanaumia huku moyoni, au unakatakata nyama ta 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 ta, ghafla pap, kanyama kanakata bwana kakidole safi, unakuta kidole mfupa unaonekana, damu inamwagika, unazunguka unalukaluka. Just imagine, ni maumivu kidogo tu. Sasa siku hiyo anasema kuna moto. Sikutishi, na sijadhamiria kwamba nikutishe, no, hapana, ila nakuambia ukweli ya kwamba baada ya kipindi hiki tunashauriana na Yesu, wanakuja watu wamekuja wamekuhubiria, majirani, ndugu zako, sijui ni hadi wengine huko mkoani hapa Mbeya, wengine huko mmehubiriwa nani wiki hii na wazungu, wamekuja mtaani kwako, wamekusema, wamehubiri, wametoka huko Marekani, Sweden, wamekuja mpaka huko polini kwako kukufundisha, kukuhubiria, bado ukasema siokoki, hawana kazi ya kufanya, sitaki kuokoka, haitotokea. Rafiki yangu, kipindi kinachofuata ndio hiki ninakwambia, siku hiyo wote kuna mafunza, madude ya ajabu na dumbukizwa humo. Hutalia we, nobody hear you, hakuna atakaye kusikiliza wewe. Maisha yako yatakuwa ni hivyo, mauti ya milele. Kwa nini tufike huko na kumwabudu Mungu? Eti sio kazi ngumu jamani, sio kazi ngumu, sio kazi. Unamkiri Yesu Kristo, unaanza tena, anakuja anakuachilia na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana anajua wazi wewe bila nguvu ya Roho Mtakatifu hutoboi. Utakutana tu na wanawake wako wa zamani, utakutana tu na wale mliokunywa nao pamoja, watakushawishi, utaweza. Lakini anakuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo inakutenga na hao majamaa wa zamani. Hii inakupa nguvu ya kusema a big no, sitaki, siko pamoja na ninyi tena, nimemgeukia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakusaidia, inakusaidia. Halafu hauishie tena, unaendelea kuishi maisha yako ya kawaida. Duka lako halitohamishiwa kanisani. Haleluya. Kazi yako hutofukuzwa. Uko na Yesu na bado uko na kazi. Uko na Yesu na bado uko na duka lako. Uko na Yesu na bado uko na biashara zako. Uko na Yesu na bado uko na familia yako. Uko na Yesu na bado uko na kila ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unachokifanya ni kumwomba tu Mungu nisaidie, unapata hiyo neema kumwendea kufanya ibada na maisha mengine matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa eti kuna kazi yoyote hapo? Hakuna kazi yoyote ngumu ya kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo na unapata na zawadi nyingine, anasema hivi, duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Hiyo siku naingia mbinguni, shwa, unajikuta huko mbinguni.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umekaa pale unajitikisa, umekunja na nne, unafurahia. Da, duniani hakukuwa poa bwana. Wakati mwingine tulikuwa tunapigwa baridi, tunapiga story hapo na malaika, anambia da ise, nakumbuka yaani baridi la Mbeya lilikuwa linatupiga sana asubuhi. Wakati mwingine nilikuwa naishiwa hadi hela rafiki yangu, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananifariji sana. Unajisikiaje? Very wonderful yani. Mbinguni, huko mbinguni unashangaa pale. Da, maana vitu vya duniani hamna hata kimoja kinachofanana na cha mbinguni. Kwa kila kitu nakishangaa. Wow, oh jamani, nchi nzima imejaa dhahabu. Oh, unapita tu juu ya dhahabu. Unafanya hivi, mji mpya. Hebu soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Oh, hallelujah. Very, very, very wonderful. Ninatamani na ni maombi yangu usiku wa leo, Mungu akusaidie uwe mrithi wa uzima wa milele. Haleluya. Ufike mbinguni, uokoke, uokoke. Sishikilie tu, mimi dini yangu iko hivi, mimi sijui nini langu liko hivi, mimi ninaishi hivi. No, not mimi, sio kwa habari ya mimi. Yesu Kristo anasema nini ndani yako? Yesu Kristo anasema nini katika neno lako? Mungu wa mbinguni akusaidie. Nimekwambia tuna vipindi viwili. Kipindi cha neema, nimeanza kukuambia kwamba tumekaa, wokovu umekuwa na hatua tatu. Tumeanza maandalio, mpango wa ukombozi, mpango wa wokovu. Tumekuja kipindi ambacho Yesu Kristo amekufa na hakuendelea kubaki kaburini. Siku ya tatu alifufuka katika wafu na alimwaga damu yake msalabani. Damu yake hiyo nayo inatusafisha dhambi zetu zote. Maana damu ya mafahali, damu ya kondoo na mbuzi haikufaa kitu, ilifunika tu dhambi, na ilikuwa ni katika mpango, kuandaa mpango wa ukombozi wa wokovu. Na hii damu ya Yesu Kristo inasafisha dhambi zote. Lakini nikakwambia kitu cha tatu, wokovu unaanza kuuishia. Baada ya kusafishwa unaanza kuuishia wokovu. Lakini nikakwambia vipindi viwili tulivyo navyo mpaka sasa. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha neema ambacho tunaendelea kukiishi sasa, na kipindi kinachofuata ni kipindi cha hukumu ambapo Yesu atavaa uso. Waswahili wa mtaani wanasema anavaa sura ya mbuzi, yaani atavaa sura ya judge, ni mhukumu. Hapo utaanza hivi, Yesu ndo yule yule aliyepigiliwa msalabani. Wewe unamfahamu si Yesu kwenye movie na unajua kwamba alikuwa ni mtu hivi yule Brian nani sijui hivyo, lakini Yesu hapa sasa hatakuwa kama vile ulivyokuwa unamuona kwenye movie ukajua ni Yesu, na yule uliyeenda kumweka hadi kanisani ukafikiria kwamba ni Yesu, ukamchora ukutani, ukaweka picha, ukafanyaje, ukadhani kwamba ni Yesu. Sio huyo, hatakuja hivyo, hatakuja hivyo, atakuja na utiisho. Kwa hiyo hapo utaanza kusema, na wakati mwingine Biblia inasema matendo yako mengine unafuatana nayo, mengine yashakutangulia. Unafika pale unaona, he jamani, nilizani sionekana na ti urubati kumbona hawanioni. Kumbe unaanza kuona haya yote ndo nilikuwa nafanya. Kumbe nilivyokuwa naiba nilikuwa naonekana. Kumbe nilivyokuwa nazini nilikuwa naonekana. Toba, hauwezi kujitetea. Hivi unaweza kusema si mimi, wameniedit, na huku anakuona kabisa. Unaandaa mpango mkakati. Mungu akusaidie, ninakuombea na mimi ninatamani na Mungu anatamani, kama anenavyo katika kitabu cha Petro wa kwanza, ya kwamba hatamani mtu yeyote apotee, bali watu wote wafikirie nini? Toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikuombe jioni hii ya leo. Yamkini una swali lolote, yamkini unatamani chochote kile Mungu akufanyie. Na Mungu awabariki sana. Niwape appreciation wale ambao mnatuma message, na sisi pamoja na kwamba tumetingwa sana, lakini tunajitahidi kuwasiliana na ninyi, tunajitahidi kuwatumia message, tunajitahidi kuwatia moyo, kwa sababu Roho wa Kristo yumo ndani yetu. Ninaomba nikuombe tena tena na tena na tena, usiache kutusumbua, usiache kututumia message, usiache kutupigia, na nitakutajia namba hapa. Mungu awabariki mnaotupigia, Mungu awabariki mnaotutumia meseji, Mungu awabariki mnaofanya chochote kile, mnaofuatilia mafundisho yetu katika channel yetu ya YouTube Ufunuo wa Neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Namba zetu ni 06 25 86 58 64. Ninaomba nirudie tena, Namba zetu ni 06 25 86 58 64. Una swali lolote tuulize. Una ushauri wowote toa. Unatamani Mungu akufanyie kitu, fanya. Namwamini sana Mungu aliye hai. Mungu anaonekana sana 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 katika maisha yetu. Tunatamani Mungu aonekane kwako pia. Lakini namba nyingine ya Voda unaweza ukaiandika 07 62 49 72 31. 07 62 49 72 31. Karibu sana, karibu sana. Mpokee Bwana Yesu Kristo. Una swali lolote kuhusiana na wokovu, kuhusiana na kitu chochote, kuhusiana na maisha, kuhusiana na Mungu, atazungumza na wewe kupitia sisi. Lakini sambamba na hilo, nikukaribishe tena kanisani tunakoabudu pia, ikiwa utapenda. Tunaabudu kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu. Kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu, Ilomba Veta, njia panda ya Ilomba, njia ya kwenda Veta. Na nikukaribisha, ibada zetu ni saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30. Lakini siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Na siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada nzuri kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni. Karibu sana, ambatana pamoja nasi. Na kabla sijahitimisha, ninaomba tuombe. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako. Wasaidie watu wako. Wewe unasema unatamani sana watu waokolewe. Baba, binafsi kwa akili zetu tusingeweza kunena haya, lakini tunaamini ya kwamba ni neema yako na upendo wako Mungu umeamua kusema nao. Ninaomba uwasaidie, ninaomba uzungumze nao, ninaomba uwaokoe, ninaomba uwatie nguvu. Wapo ambao wanapitia katika changamoto, ninaomba Mungu achilia neema yako iwasaidie. Mungu, wengine changamoto yamkini wanazipitia kwa sababu ya kuonewa na shetani. Wape nafasi ya kurudi kwako na kuachiliwa na shetani. Maana neno lako linasema katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 ya kwamba wewe Mungu uliwavuta watu wako kutoka katika giza na kuwaleta katika nuru ya mwana wa pendo lako. Wasaidie Bwana, wavute kutoka katika giza, walete katika neema ya mwana wa pendo lako. Katika jina la Yesu Kristo, watie nguvu, wawezeshe, wapiganie, wasaidie. Neno lako Mungu likazae matunda. Katika jina la Yesu ninayaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba nikutie moyo. Usiache kabisa kabisa hii neema ya wokovu. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu, uishi vizuri sana. Na yamkini pia Mungu umeokoka, umesikia mahubiri haya na ungetamani kuokoka. Tungetamani pia kukusaidia. Unaweza ukanifuatisha maneno haya kwa kifupi, lakini nitakwambia kitu cha kufanya. Unaweza ukasema haya kwa dakika moja tu, ni kifupi. Kuokoka si kazi ngumu kama nilivyokuambia. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Unaweza ukashika mkono wako mmoja kifuani, alafu ukafunika macho yako hapo ulipo unasikiliza redio. Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninatambua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ninaomba nisaidie, ninarudi kwako leo. Mungu nisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya, dhambi zangu zote nilizozifanya. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani, Na kazi zake zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo ninakukiri e Yesu, kwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Nipokee Bwana Yesu, nipokee Bwana Yesu, tembea pamoja nami, nikae chini ya mkono wako, niongoze katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu akubariki. Waendee watu ambao wameokoka vizuri, wameokoka vizuri, waambie kwamba nilisikia injili redioni na mimi nimemfuata Yesu Kristo. Na yamkini wewe mwingine hujafuatisha maneno haya pia, waambie kwamba nilimkiri na ninaomba niokoke, nimkiri Yesu Kristo na ninakubali kuweza kuokoka leo. Watakwambia ni nini unachotakiwa kukifanya na utafanya mpaka hapo utakuwa umeokoka. Nikutakie siku njema, kuanzia siku ya Jumatatu njema, Jumanne njema, Jumatano njema, Alhamisi njema, Ijumaa njema, Jumamosi njema, mpaka Jumapili njema. Mungu akusaidie wiki yako ya kuanzia kesho ikang'ae katika jina la Yesu. Wewe unayepitia changamoto, Mungu akukusaidie tutakapoanza wiki ya kesho ukang'ae na kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.